Usionyeshe watu kwamba hawajui chochote. Respect their opinion, respect their knowledge, their experience. Kuna vitu wanavijua ambavyo na wao pia. Kwa hiyo your language should be in a way kwamba waone kwamba una respect. Another thing I want to point out kwenye hii point ni kwamba epuka contradictory areas when you're speaking. Religion, politics, right? Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakutengenezea barrier kubwa sana. Kwa hata even if it's a joke, unataka kufanya joke au unataka kusema kutoa mfano, be mindful. Ndio muhimu wa preparation sasa. Kwa sababu unaweza ukaongea kitu ukaona tu umeongea kama kawaida, lakini kikakugharimu. Watu wakachukulia kwamba umejoke dini ya mtu au imani ya mtu. Na dini na imani, apart from being faith, is emotional. Right? Politics is emotional. Akaona kama vile wewe umemdharau, umedharau chama chao au umedharau siasa zao. Kwa hiyo epuka hayo ma conversation ambayo yanaweza yakakuingiza kwenye hivyo vitu viwili. Of course there might be other things. Nafikiri kingine ni issue ya gender pia. Okay? Gender, you have to be very sensitive. Unapotolea mifano, kuna mifano ukitoa you have a good point, lakini inamkandamiza jinsia fulani. Yani naona kama vile umestigmatize fulani, umeona kwamba ndo kina mama bwana walivyo. Unajua kina mama walivyo bwana. So nini? Mtu anasema, "Ah, huyu rais mwenyewe mama, ukumbuke." Unaweza usichomoka hapo ukatoka kwamba jamani tunakuomba jamhuri, tunaomba utusaidie. Yes. Kwa hiyo be careful, epuka hivyo vitu ambavyo unaona kama vitakuletea controversial, kwa sababu vinadumu sana. Vinaweza vikakukaa muda mrefu sana. Juzi nimeona kuna kesi moja hapa ya social media imeendelea. Mchezaji mmoja wa Napoli, anaitwa Victor Osimhen, Nigeria. Imeleta issue kubwa sana. Wameposti tu ki TikTok. Lakini imekuwa talk of the world right now. Kwa maneno walioandika andika pale, you see I have a coconut head, sio na nini. Wao wanasema kwamba walikuwa wanazungumza, walikuwa na maana yao kusema vile. Lakini ki Nigeria au hata hapa kwetu kumwambia mtu kichwa chako cha nazi, unamaanisha nini? Maana si una akili. That's what Nigerians interpreted it. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu very lightly, lakini ukashangaa kime backfire. Ukashangaa kesho na kesho kutwa unashindwa kusimama hata mbele za watu kwa ajili ya kuongea. Hatuwezi kufanya vitu vyote perfect, lakini tujitahidi tufanye tunavyoweza. Vingine Mungu atatusaidia kutulinda navyo yale ambayo yako nje ya uwezo wetu, si ndio? Naomba nimalizie na body contact tunapokuwa tunakutana na watu. Alright? Body contact kama code of conduct na ethics. Sasa unapozungumza na watu, tuzungumzie mambo ya executive presence. Kuna kanuni ndogo ndogo sana ambazo ni za muhimu kuziobserve. Okay? Cha kwanza, your sitting position. Ukienda sehemu yoyote ile, people should lead you to where you need to sit. Alright? Kama hujaonyeshwa, sit at the back. Kwa sababu ni speaker na ni mwaliko, watakutoa tu, watakuleta. Okay? Kwa sababu sitting shows power. Kwenye diplomacy hata ukiangalia rais siku zote, ukimwona mtu amekaa kushoto na mwingine amekaa kulia, ina maana hawakai tu hivyo. Which means unapoenda hata kupiga picha na mtu mkubwa, yeye ndo anatakiwa kuambia ukae upande gani. Si unajua unakuwa nataka ukae na wewe hapo karibu hapo, ina maana yake. Sitting on the right or sitting on the left, it has implication kwenye diplomacy, okay? So mind your sitting. Number two, greetings zako. Kanuni ni kwamba ukikutana na mtu mkubwa, wewe hutakiwi kutoa mkono, yeye ndo anatakiwa akupe mkono.